Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndugu mtazamaji, popote unaponitazama kwa Kingdom TV, kwa majina naitwa Mtume Philbert Lekule. Zaidi ya yote, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Basi namshukuru Mungu kwa siku nzuri ambayo ameifanya, siku ambayo imebarikiwa, ninapokwenda kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kwenye kipindi chetu cha Neno ni Uzima. Kwa hivyo ninaamini kabisa Mungu ataenda kuzungumza na wewe na atagusa maisha yako kwa namna nyingine na utaenda kubarikiwa. Wacha niweze kuomba ili kwamba niweze kuleta ujumbe ule ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ili kwamba tukaweze kuushiriki na Bwana atatukuzwa. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru tena masaa na wakati kama huu ambao Bwana umeweza kunipa kibali mbele za watu wako ninaposimama mahali hapa kupeleka ujumbe wako. Ninaomba Roho Mtakatifu uchukue nafasi ndani yangu ili kwamba nikaweze kupeleka ujumbe huu kwa namna ambavyo umekusudia mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana kwa uvuvie Roho Mtakatifu ili kila anayesikia Bwana likamjenge, likamuinue, kambariki katika jina la Yesu Kristo, na kaweze kumponya na kumfungua kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, maana umesikia na umetenda katika jina lako la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Ujumbe ambao nataka kuleta mbele zako wakati huu ni ujumbe ambao unasema kwa nini ni lazima kuzaliwa mara ya pili ili upate ufalme wa Mungu. Haleluya. Haya ni mambo ambayo unapaswa kuyajua, maana ni jambo nzuri sana katika maisha haya ambayo tunaishi. Tunapoendelea kulifunza neno la Mungu, kuna mambo unapaswa kuyaelewa ili kwamba uweze kusaidika katika maisha yako. Haleluya. Kuna sababu ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Hili ni jambo ambalo ni Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa akizungumza na mtu mmoja ambaye anaitwa Nicodemus. Biblia inasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni Nicodemus ambaye alimfuata Yesu akawa akitaka kujua mambo haya. Na tunapoendelea, hebu acha tusome kwanza maandiko ili kwamba niweze kuleta ujumbe huu mbele zako kwa njia ambayo inastahili na Mungu wetu atakubariki. Kitabu kile cha John ama Yohana ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mtu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hii haya ni mambo ambayo unapaswa kuyajua na ni mambo ambayo yatakusaidia wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza ili kwamba uweze kujua mambo haya kwa ajili ya faida ya maisha yako. Tunapozungumza kuhusu kwa nini ni lazima mtu kuzaliwa mara ya pili ili apate ufalme wa Mungu, lazima upate kuelewa ni kwa nini Yesu alikuwa anazungumzia mambo haya. Kuna kuzaliwa kwa binadamu na kibinadamu, yani kuzaliwa katika mwili, na kuna kuzaliwa katika roho. Haleluya. Sasa haya mambo lazima uyajue, maana usipoyajua huwezi ukaelewa nayo. Na ndio maana imenisukuma nije siku ya leo mahali hapa niweze kukufundisha, na ninaamini kabisa kwamba Mungu atayagusa maisha yako kwa namna moja ama namna nyingine. Tukumbuke kwamba kuna mtu ambaye aliumbwa kwa udongo. Biblia inasema kwamba Adamu alifanywa kwa udongo, yani mtu wa mwili. Haleluya. Na Mungu alimuumba mwanadamu kwa malengo mazuri kabisa ili kwamba aweze kutawala na akaweze kuishi maisha ya umilele. Lakini tunaona kabisa kwamba mwanadamu huyo huyo alikuja akafanya dhambi, na ndiposa laana ikaingia duniani, kifo kikaingia, na mambo haya yote tunayoona katika ulimwengu yakaingia, ambayo hayampi mwanadamu kuishi maisha mazuri ama maisha ambayo yana uzima ndani yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mwanadamu siku zote anaishi kwa mahangaiko, kwa mateso, kwa magonjwa, kwa vifo, ndoa zisizokuwa na msimamo, yani kunakuwa na divorce, mambo mengi ambayo yamemfanya mwanadamu aishi pasipokuwa na amani maishani mwake. Haleluya. Kwa hivyo tunazungumzia kuna mtu ambaye amezaliwa katika mwili na kuna mtu ambaye amezaliwa katika roho. Ndio maana Yesu akamwambia Nicodemus, hauwezi ukaurithi uzima ama huwezi ukaupata ufalme wa Mungu usipozaliwa mara pili. Kwa hivyo tunaona tunaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, tutasoma maandiko ambayo utaenda kusoma mwenyewe, maandiko ambayo yanazungumzia kuhusu vile ambavyo Mwanadamu alikuja akafanya dhambi, kwa sababu tunaona kwenye vitabu vya kwanza, kuanzia sura ya kwanza na ile sura ya pili kwenye kitabu cha Mwanzo, utagundua wakati Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba ili aishi kwa mateso, hakumuumba aishi kwa laana, hakumuumba ili aishi kwa afe, alimuumba aishi maisha ya milele, hakumuumba ili atawaliwe, alimuumba ili mwanadamu aweze kutawala. Kama Mungu alipomuumba Adamu akampa ile bustani ya Eden na akampa ile matunda yote ama vitu vyote vilivyokuwa katika ile bustani, na akamruhusu kutumia aina zote za matunda, lakini akamwambia kwa sharti moja tu kwamba tunda la katikati usiwahi kuligusa, na siku utakaloligusa utakufa. Haleluya. Kwa hivyo mwanadamu siku zote alikuwa anaishi maisha ya umilele, alikuwa anaishi maisha ambayo hakuna magonjwa, hakuna vifo, hakuna mateso, hakuna vita, hakuna uchawi. Kwa hivyo mwanadamu yule aliishi maisha ya umilele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tunaona wakati kwenye ile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, wakati ambapo Adamu alipokuja, Mungu alipokuja kuumba, alipowaumba hawa watu, Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa ni mwerevu. Kuanzia ile sura ya 3 tutasoma maandiko pale. Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa ni mwerevu baada ya Eve kuumbwa ama Hawa kuumbwa. Adamu akaenda akamdanganya nani? Sorry, Shetani akaenda akamdanganya Eve, na Eve naye akaenda akamdanganya pia mumewe ambaye alikuwa ni Adam. Wakakula lile tunda ambalo Mungu alimkataza asile. Haleluya. Baada ya kula lile tunda, Biblia inasema kwamba Adamu akakimbia, akaenda akajificha. Haleluya. Kwa nini akaenda akajificha, mtu wa Mungu? Kuna mambo ambayo tunapotakiwa tujifunze hapa, na yatakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Ama wewe ambao hujaokoka, ama wewe ambao hujamjua Mungu, uelewe ni nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo wakati ule ambapo Adam alitenda dhambi akaenda kujificha, maana yake uwepo wa Mungu ulimuondokea. Haleluya. Maana Mungu alimwambia siku utakalokula ile tunda hakika utakufa. Naye yule nyoka kwa sababu alikuwa ni mwerevu akamdanganya Eve, naye Eve akaenda akamshawishi mume wake. Mume wake alipokula tunda, kwa hivyo dhambi ikaingia. Hapo ndipo kifo kilipoanza, hapo ndipo laana ilianza. Maana ukisoma kuanzia ile sura 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19, utaona vile Mungu alikuwa baada ya Adam na Eve kula ile tunda, vile ambavyo Mungu, sauti ya Mungu ilipokuwa ikitembea kwenye bustani ikimwita Adam, Adam akasema nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu anamuuliza, kwani umekula ile tunda ambalo nilikuambia usile? Haleluya. Kwa hivyo wakati Adamu alipokula ile tunda tu, yale mambo Mungu alimwambia lazima yangefanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Adamu akaingia kwenye dhambi, dhambi ikaingia, laana ikaingia. Haya mambo unayaona katika hii dunia, wanadamu hawezi kuishi kwa amani kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo Mungu kwa sababu alijua tayari dunia imekwisha kulaaniwa, watu wanaishi kwa shida, watu wanaishi kwa matatizo, kwa sababu tayari dhambi imekwisha kuingia katika dunia. Mungu akafanya mpango mwingine. Hapa ndipo tunataka tujifunze, na naamini kabisa Mungu atakusaidia na utaelewa jambo ambalo katika maisha yako utakapolijua wewe, hasa wewe ambao hujaokoka, utatamani kumjua huyu Mungu, na wakati utakapomjua huyu Mungu na kumpa maisha yako, utaelewa ni nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, ili uanze kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mwanadamu wakati ule alipotenda dhambi, laana ikaingia katika dunia. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anazaliwa katika mwili ni mtu ambaye amezaliwa katika laana. Haleluya. Yaani ukishazaliwa tu katika mwili, umezaliwa na mwanadamu. Mtu yeyote ambaye amezaliwa na mwanadamu amezaliwa katika laana, amezaliwa chini ya laana. Kwa maana tangu wakati ule kifo kiliingia duniani na watu wanakufa mpaka leo. Laana iliingia duniani na watu wameishi kwenye laana mpaka leo. Kwa hivyo Mungu akafanya mpango mwingine, akasema lazima nitafanya mpango wa kuweza kumwokoa tena mwanadamu. Maana Mungu anatupenda, alituumba kwa makusudi yake. Pamoja kwamba mwanadamu alifanya dhambi na Mungu akamlaani, bado Mungu aliendelea kumwazia mema, bado Mungu aliendelea kusudia mazuri juu ya maisha yake. Kwa hivyo akafanya mpango mwingine na akasema kwamba nitamtoa mwanangu wa pekee, haleluya, ili aje awe fidia kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu, ili ukimwamini yeye uzaliwe kwa mara nyingine tena, kwa sababu huwezi kwa nini mwanadamu hawezi kurithi uzima milele asipozaliwa mara pili? Kwa sababu huwezi ukashinda ulimwengu kama hujazaliwa kwa mara ya pili. Kumbuka Yesu anamwambia Nikodemo, hakuna mtu ambaye anaweza kuona uzima milele ama ambaye anaweza kupata uzima milele asipozaliwa katika roho ama katika maji na katika roho. Kwa hivyo lazima uzaliwe kwa mara nyingine tena. Katika hii dunia tunaishi, kuna wanadamu wawili, kuna mwanadamu wa mwili na kuna mwanadamu wa roho.
Kwa hivyo kama umezaliwa na mwanadamu wa mwili, lazima ujue kabisa kwamba unaishi katika laana, huwezi ukashinda dhambi. Kwa hivyo unapozaliwa mara ya pili ni kwa ile njia ya kumpa Yesu maisha yako, unazaliwa kwa mara nyingine tena, unapatiwa kibali ama uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Unavuliwa ule utu wa kibinadamu wa kawaida, ule utu wa kimwili, unapewa utu wa kiroho, ndiposa nguvu ya Mungu iweze kuwa ndani yako, uweze kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Biblia inasema kwenye kile kitabu cha John ile sura ya 3 mstari wa 16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwanaye wa pekee. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu akamtoa mwanaye ili kwamba tumwamini. Huyo ni mwanadamu wa kiroho ambaye si mtu na mtu alikutana akazaliwa. Tunaona mitume wote na manabii wote waliozaliwa ni mwanadamu alikutana wakazaliwa, lakini Yesu anazaliwa kwa namna tofauti kabisa. Maana Mariamu anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mariamu hakutana mwanaume ndio Yesu azaliwe, hapana. Yani Yesu alizaliwa kwa njia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yule ni mwanadamu wa kiroho ambaye tunahesabu kwamba yule mwanadamu wa kwanza ni wa mwili ambaye alitengenezwa na udongo, lakini kuna mwanadamu mwingine ambaye ni wa kiroho ambaye ni Yesu. Haleluya, ambaye mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio wanadamu walikutana ndio akazaliwa. Kwa hivyo kupitia yeye tunapomwamini tunazaliwa mara nyingine tena, tunavuliwa ule utu wa kale, tunaondolewa ule utu wa zamani, ule utu wa mwili, tunavalishwa utu wa kiroho. Kwa sababu tunapomwamini Kristo, kumbuka, tunapomwamini Kristo, haya ni masuala ya kiimani kwamba tunamwamini Kristo, tunampokea ndani ya maisha yetu. Anapoingia ndani ya maisha yetu tunabadilishwa, tunakuwa watu wengine kabisa, ama unakuwa mtu mwingine tofauti, si kama yule wa kale ambaye aliishi katika laana, ambaye aliishi pasipo kuweza kuzishinda dhambi. Kuna watu huko duniani si kwamba wanapenda kutenda dhambi, lakini wanajikuta wanatenda kwa sababu hawana nguvu ya kushinda dhambi katika maisha yao. Kwa maana huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe, lazima upate nguvu nyingine ya kiroho ambayo ndio itakayokusaidia na kukuwezesha kuishi maisha matakatifu na upate kuishinda dunia. Na kwa sababu ukishaishi maisha matakatifu utaupata ufalme wa mbinguni. Maana hakuna aweza kupata ufalme wa mbinguni akiwa ni mwenye dhambi, hapana. Lazima kwanza abadilishwe, aanze kuishi maisha matakatifu ndio aweze kuupata ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alipokuja duniani akaja akaiteswa, yani aliteswa akawekwa msalabani ili kwamba awe fidia ya dhambi zetu, kwamba tunapomwamini tunasamehewa, alafu tunapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo unapaswa kuyaelewa vizuri, kwa sababu kuna ule utu wa kwanza ambao ulizaliwa nao, lakini kuna utu wa pili ambao unazaliwa kwa mara ya pili, unavuliwa ule utu wa kwanza, unapewa utu wa kimbingu ndani yako. Maana unapozaliwa na kumpatia Yesu, unapompa Yesu maisha yako, yani kwa njia ya kumwamini, maana yake unazaliwa kwa mara nyingine tena. Haleluya! Unanunuliwa kwa damu ya Kristo Yesu, unafanyika mtu mpya ndani ya Kristo. Ndio maana kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17 inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Haleluya! Kwa hivyo unapompa Yesu Kristo maisha yako, ya kale yanapita. Kwa nini? Kwa sababu unavuliwa ule utu wa kwanza. Haleluya! Kitabu cha John chapter 1 verse 12 inasema kwamba unapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Nasema hivi, wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio wale ambao, haleluya, waliamini jina lake, ambao hawakuzaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu, hapana, lakini wamezaliwa katika Kristo, yani wamezaliwa katika Mungu, maana sasa ni watoto wa Mungu. Unajua, unapozaliwa huku duniani uelewe kabisa kwamba kwa hii dunia yako mambo mengi ambayo yanamfanya mwanadamu asiishi kwa amani, asiishi kwa raha, na shetani ana nguvu kwa sababu juu yao, kwa sababu mtu yoyote ambaye anaishi pasipo Kristo ndani ya maisha yake, shetani ana nguvu juu yake. Na unajua siku zote shetani ni adui wa wanadamu. Hapendi kuona ukiwa na afya nzuri, hapendi kuona ukiwa na ndoa ambayo imekaa vizuri, hapendi kuona ukiwa na uchumi wako mzuri, hapendi kuona ukiwa unakaa na furaha. Siku zote shetani anapenda kuona mwanadamu akiteseka, aishi maisha ya kushindwa, alafu mwishowe akapata moto, akahukumiwa kwenye moto wa milele. Lakini Yesu anakuja kumkomboa mwanadamu kupitia mauti ya msalaba, ili ukimwamini Usipotee, lakini upate uzima. Haleluya. Na huwezi ukapata uzima kama hujazaliwa mara ya pili. Kwa kuzaliwa kwa mara ya pili ni kule kumwamini Kristo na kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo Kristo anapoingia maishani mwako ni tendo la kiroho. Yaani ni ukweli kabisa kwamba Yesu mwenyewe anaingia ndani ya maisha yako, anakuisha tena, anakubadilisha tena, anakufanya kiumbe kipya. Unakuwa mpya ndani ya Kristo, unakuwa ya kale yamepita, yamefanyika mapya. Kama kulikuwa kuna laana zinakufuata, maana kuna wakati mmoja nilifundisha hapa nikasema kuna laana aina nne. Laana ya kwanza ni ile ambayo unazaliwa tu namna hii. Wakati umezaliwa tu, laana ya tangu wakati wa Adam umezaliwa nayo. Na laana ya pili ni ile ya kifamilia. Ndio maana ukuta kwenye familia kuna laana za aina fulani, watu fulani, kuna magonjwa kizazi hata kizazi. Unakuta watu ni wanawake ambao wana sifa zote za kuitwa wanawake lakini hawaolewi, na hata wakioleka wataachwa, ama kuna walevi, ama kuna zaliwaga viwete. Unakuta kizazi hadi kizazi watu viwete vinazaliwa. Maana ile ni laana inakwenda kizazi hadi kizazi. Na nikasema pia kuna laana kibinafsi, yani ile laana ya mambo yako ambayo unayatenda we mwenyewe ambayo yanasababisha pia laana kwenye kizazi chako. Na laana ya tatu ni ile ya ushirikiano, yani unapokutana, kwa sababu Biblia inasema kwamba hata mtu akikutana na mwanamke, yani hata kama ni kahaba, wamefanyika mwili mmoja, si wawili tena. Kwa hivyo unabeba laana za pande ile na yeye pia anabeba laana zako. Kwa hivyo mwanadamu amebeba mzigo mzito, hawezi akashinda dunia. Lazima kwanza apate neema ya kumpata Kristo maishani mwake. Akishamwamini Kristo anazaliwa upya, anaitwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Wacha tusome maandiko ndio uweze kuelewa vizuri. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16. Nimeshazungumza hayo maandiko lakini nataka uyasome ili uweze kuelewa vizuri. Biblia inasema hivi, nataka unisikilize vizuri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye ahukumiwe, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Nataka unisikilize hapa. Mtu yoyote ambaye hajamwamini Kristo anaishi katika hukumu, tayari amehukumiwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu. Yaani wakati ule Paulo anaongea na kanisa la Waefeso, anamaanisha wakati wale watu ambao walikuwa tayari wameshampa Yesu maisha yao, kabla hujampa Yesu maisha walikuwa tayari wamekwisha kufa. Yaani walikuwa wanatembea wakionekana wako hai, lakini ndani yao wamekufa. Kwa hivyo mtu yote anaishi katika dhambi amekufa, yaani maana yake tayari amehukumiwa. Lakini unapompata Kristo anakuisha tena, anakufanya tena uwe hai, maana unazaliwa kwa mara nyingine katika roho. Unavuliwa ule utu wako wa kibinadamu, unapewa utu mwingine. Haleluya. Kuna ile DNA yako inasoma kwamba wewe ni wa familia fulani, wewe ni wa duniani, umezaliwa katika mwili. Lakini unapokuja kwa Kristo na kumwamini, Biblia inasema hauhukumiwi tena, umewekwa kuwa huru sasa. Sasa uko hai ndani ya Kristo. Ndio maana kile kitabu cha First John chapter 5 verse 12 inasema aliye na mwana ana uzima. Kwa hivyo ukishampata Kristo unapata huo uzima. Kwa hivyo ufalme wa Mungu unakaa ndani yako, unaubadilisha, unakuwa kiumbe kipya, unaanza kuishi maisha ya ushindi. Kama ulikuwa huwezi kukaa bila dhambi, inawezekana kwa sasa, kwa sababu tayari umekwisha kumwamini Mungu. Kumbuka mbinguni hatuingii kwa sababu ya matendo yetu mazuri, tunakwenda kwa imani, na imani ndio inakusababisha matendo yako yawe mazuri. Maana matendo mazuri pasipo imani haiwezekani. Lazima kwanza umpate Kristo kwa njia ya imani, uamini kwamba akiwa ndani yako atakuwezesha. Kwa hivyo tunaishi maisha ya ushindi kwa sababu tumempata Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo elewa kabisa, mtu ambaye hajampa Kristo maisha ni maiti inayotembea, yaani amekufa, na kitu kilichokufa kinaweza kufanyikiwa chochote. Unaona, ukiweka maiti hapo chini, ndege wanaweza wakaja wakaingia pale, mchwa anaweza kaingia pale, kila kitu kinaweza kaingia pale, ile maiti haiwezi kujitetea. Lakini ukishakuwa hai, haleluya, aliye hai Hawezi akashindwa, maana anaweza akajitetea. Kwa hivyo tukishampata Kristo ndani yetu ambaye ndiyo mtetezi wetu, tunakuwa hai. Laana haina nguvu juu yetu tena, madhambi haina mamlaka tena, wala haina nguvu juu yetu tena. Tunaweza kuishinda kwa sababu tumempata Kristo ambaye ndiyo mwenye kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Sikia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu ambaye unanitazama popote ulipo, ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anasema nawe wakati huu na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize hapa. Kitabu cha John ile sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema nini? Inasema tuanzie mstari wa 12, inasema bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kumbuka inasema aliwapa uwezo. Uwezo tunaweza tukatafsiri kwa namna nyingine, nguvu ama uweza. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nasema kwamba ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hivyo unaona, wakati ambapo unapomwamini Kristo tu unazaliwa mara ya pili katika roho. Maana Yesu ni mwanadamu wa kiroho, na aliyezaliwa na yeye amezaliwa katika roho. Na Adam ni mwanadamu wa kimwili aliyeumbwa kwa udongo, aliyezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliyezaliwa na yeye ni kama yeye. Haleluya. Kama aliishi kwa laana, kama aliishi kwa mateso, kama aliishi kwa dhambi, hivyo hivyo na yule mwanadamu amezaliwa katika huyo ataishi kama yeye. Kwa hivyo ilibidi Mungu afanye mpango mwingine, amtoe Kristo. Kristo akishakuja, akishateswa pale msalabani, yaani mateso yale aliyoteswa Kristo na akamwaga damu yake ili iwe fidia kwa makosa tuliyokuwa nayo, kwamba tunapomwamini tunasamehewa. Akishatusamehe, si kutusamehe tu, anaingia ndani yetu, tunapewa uwezo wa kufanyika mwana. Kumbuka sasa wewe ni mwana wa Mungu, baba yako ni Mungu. Haleluya. Baba yako sasa ni Mungu. DNA yako lazima ianze kusomeka Mungu, maana ndani yako sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe sio mtoto wa yule wa kwanza tena ambaye alishindwa. Sasa wewe umezaliwa ili ushinde, maana umezaliwa katika Kristo. Kwa hivyo hatukuzaliwa tushindwe, tumezaliwa tushinde. Lakini tukizaliwa katika mwili tutashindwa, maana mwili hauna nguvu, wala hatuwezi, maana hakuna nguvu ambayo inatusaidia kushinda. Lakini tukishazaliwa katika roho, haleluya, tukizaliwa ndani ya Kristo, Mungu mwenyewe ndiye anaingia ndani ya maisha yetu, ndio mwenye kutuwezesha. Anabadilisha mawazo yetu, anabadilisha mienendo yetu, anabadilisha tabia zetu. Tunavalishwa tabia za kiungu, tunaanza kuwaza kama Mungu, tunatembea kama Mungu, maana sisi ni watoto wa Mungu, baba yetu ni Mungu, DNA yetu inasoma Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapozaliwa mara pili, laana ya kwenu haina nguvu juu yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Laana za kwenu hazina nguvu juu yako tena. Zile laana ulibeba kwa malaya, zile laana ulibeba kwa wanaume, zile laana ambazo ulifanya madhambi wewe mwenyewe hazina nguvu tena, maana umesamehewa na ukabadilishwa ukaitwa mtoto wa Mungu. Sasa wewe ni mtu mpya ndani ya Kristo. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu ambaye unasikiliza, katika imani hiyo, wakati tunapomwamini Kristo tunazishinda dhambi kwa nguvu tunayopewa. Maana anasema tulipewa uwezo wa kufanyika wana. Yaani ile ni nguvu unapewa ya kufanyika mwana, si kikawaida mpendwa. Haleluya. Sio jambo la kufikiri fikiri tu kikawaida, hapana. Ile kufanyika mwana wa Mungu, kumbuka, ni uwezo unaopewa. Ule uwezo unakufanya uwe kama Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, nataka uelewe kitu kimoja ambacho nitazama. Ni lazima kuzaliwa mara pili ili uweze kupata ufalme wa Mungu. Maana huwezi kupata ufalme wa Mungu ukiwa tu umezaliwa na mwanadamu wa kawaida. Lazima uzaliwe kwa mara ya pili kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu. Wacha tuangalie kile kitabu cha First John ile chapter 5. Kuna maandiko yako pale yanaweza kutusaidia na Bwana atakubariki sana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Nisikilize hapa. Kila aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Alafu tuone ule mstari ule wa 4.
Inasema kwamba kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye amemwamini Kristo na kumpokea na kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, amezaliwa na Mungu. Sasa ni mtoto wa Mungu. DNA yake lazima ianze kusoma Mungu. Ndio maana wakati mwingine Mkristo unaweza ukawa umeokoka na usipoelewa jambo hili unaweza kuishi kwenye dhambi na ukatembea kusema hakuna mtu ambaye ni mtakatifu duniani, na ukaona ukajifariji ukasema hakuna mtu yuko perfect. Sikiza nikupe siri moja. Ni kweli hakuna mtu aliyekamilika, lakini tunakamilishwa na Kristo ambaye ameingia ndani ya maisha yetu. Yeye ndiye mwenye kutuwezesha, maana kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa uwezo wake tunaweza. Kwa hivyo mpendwa, sikiliza nikwambie, hauwezi kuwasiliana na Mungu kama wewe haujazaliwa mara pili. Lazima kwanza uzaliwe mara pili, ndio Roho Mtakatifu akae ndani yako. Maana Roho Mtakatifu hana mahusiano na mtu mwenye dhambi. Lakini wakati unapozaliwa mara pili, Bwana Mungu anakusamehe, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Hasa unaweza ukamwomba Mungu akakusikiliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatembea naye, mnaweza mkanegotiate, maana yeye ni baba yako. Kwa hivyo tunashinda kwa sababu tuna imani. Hatukuzaliwa tushindwe. Biblia inasema kwamba na huku ndiko kushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Kuna wakati mwingine nilisikia mtu mmoja akisema kama ile maneno nimesema hapo nyuma ya kwamba hatuendi mbinguni kwa sababu ya matendo yetu mazuri, tunakwenda kwa imani. Lakini tafsiri yake ni kwamba yani hata kama una matendo mabaya, hata kama matendo yako sio mazuri, lakini kwa sababu uko na imani utaingia mbinguni. Biblia haimaanishi hivyo. Unajua, wacha nikupe siri moja. Unapoamini, imani ni nguvu. Imani ni kitu ambacho kina nguvu sana. Wakati mwingine inaweza kuonekana ni ujinga, lakini imani ina nguvu. Maana kwa imani tunashinda. Kwa imani tunaweza. Maana hakuna lisilowezekana kwa mtu yote ambaye anamwamini Kristo. Sasa hapa ni hivi, inamaanisha hivi kwamba hatuendi kwa matendo yetu mazuri kwa nguvu zetu wenyewe. Hapana, lazima kwanza tumwamini Kristo. Kwa hivyo tukishaamini Kristo, tunaamini tunaweza tukaishi maisha matakatifu. Tunaweza tukaishinda dunia. Laana haina nguvu juu yetu tena. Wachawi hawana nguvu juu yetu tena. Waganga hawana nguvu juu yetu tena. Mapepo haina nguvu juu yetu tena. Maana sisi DNA yetu inasoma Mungu. DNA yako ikisoma mwanadamu, mapepo yatakupiga, wachawi watakupiga, waganga watakupiga. That's why unaweza kukuta mtu ameokoka lakini analogwa. Kwa nini analogwa na ameokoka? Kwa nini analogwa na kuna Mungu ndani yake? Hapana, si kweli. Yaani mtu kwa matendo yake anamkana Kristo, lakini kwa kinywa chake kwa kinywa chake anamkiri Kristo. Biblia inasema kwamba kwa matendo yao, kwa vinywa vyao wananikiri, lakini kwa matendo yao wananikana. Kwa hivyo unaweza ukawa ni Mkristo na unaonekana Mkristo mzuri na unatembea ukinena mpaka kwa lugha, lakini unashangaa mtu huyu ana mapepo ndani yake na amerogwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaitwa Mkristo jina, lakini ukweli kwamba kwa matendo yake Mungu hayupo pamoja na yeye. Kwa hivyo tunashinda kwa sababu ya kumwamini Kristo. Tunaweza tukaishi bila dhambi, inawezekana. Wacha nikupatie andiko litakusaidia hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya kwanza, ile sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, nisikize hapa. Inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Sorry, hiyo sio mstari wa 6 nimesoma mstari wa 3. Nataka kusoma mstari wa 6. Mstari wa 6 nasema kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Nisikilize. Inasema kila anayekaa ndani yake, si aliye nje ya Yesu, aliye ndani ya Kristo hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu ukiona mtu anatenda dhambi, ina maana hakumuona yeye wala hakumtambua Kristo. Kuna watu wanaweza wakawa wanamkana Kristo, wanamzungumza Kristo kwa vinywa, lakini wanamkana wanapotembea. Hawajawahi kumwona Yesu. Maana ukimwona Yesu na maisha yako, lazima kuna vitu vitachange kwenye maisha. Life yako itabadilika. Hakuna wokovu bila mabadiliko. Unaposema nimeokoka, nimempa Yesu maisha, lazima kuwe na mabadiliko, kwa sababu wewe sasa ni mtoto wa Mungu. Huwezi kusema baba yako ni Mungu alafu tabia zako zinamkana Mungu.
Lazima tabia zako ziambatane na Mungu. Kwa hivyo tunashinda dhambi kwa sababu tumepewa uwezo, si kwa sababu tuna nguvu, si kwa sababu tuna akili, si kwa sababu tuna elimu. Hapana, kwa sababu tuna nguvu ya Mungu ndani yetu ambaye ndiyo inatuwezesha kuishi pasipo dhambi. Maana yake tumezaliwa kwa imani, kwa kumpa Yesu maisha yetu. Nisikilize hapa. Hiyo hiyo Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Acha tuanzie mstari wa 9 tusikilize. Inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake. Sikiliza, kwa sababu DNA yake. Tunaposema uzao, badilisha kwenye herufi yako, andika DNA. Maana DNA, ukiona mtu anaenda kupima DNA ya watoto wake, anataka kujua kama huo uzao ni wa kwake. Nafikiri unanielewa hapa. Nisikilize vizuri. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Ndio maana Yesu akasema hawezi ukaupata ufalme wa Mungu kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujazaliwa in spirit, hujazaliwa katika roho, hujazaliwa katika maji, yani neno la Mungu. Lazima uzaliwe kwa mara nyingine ili uweze kuzishinda dhambi, maana pasipo kuzishinda dhambi huwezi kuupata ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hatuupati tu wakati tunakufa tukingojea Yesu arudi. Hapana, tunaupata hapa hapa. Ndio maana mtu yoyote ambaye anaishi na Kristo ndani yake ni mtawala. Yeye anatembea kimiliki, hawezi kumilikiwa. Mapepo hayawezi kumgusa, wachawi na waganga hawezi kumgusa. Yeye atamiliki. Haleluya. Ataishi maisha ya ushindi kwenye uchumi wake, kwenye afya yake, kwa ndoa yake, kwa kile anachokifanya atashinda katika jina la Yesu. Maana Kristo yuko ndani yake. Yeye ni uzao wa Mungu. Yeye ni DNA ya kiungu. Sasa wewe ni Mkristo umeokoka, ni sawa. Unakuta bado laana za kwenu zinakufuata, bado madhabahu za kwenu zina nguvu juu yako, na watakuja wakwambie unahitaji kutoa fedha ili hizo laana zivunjwe, ili hizo madhabahu zivunjwe. Mpendwa, nikwambie kitu kimoja. Kwa Mungu hakuna fedha utatoa ndio ukombolewe. Kwa Mungu hakuna pesa utatoa ndio laana ziondolewe katika maisha yako. Kwa Mungu hakuna fedha utatoa ndio upate wokovu. Kwa Mungu hakuna fedha yako utatoa ndio upone. Kwa Mungu hakuna fedha utatoa ndio ubarikiwe. Hapana. Kwa Mungu ni wewe kufanya maamuzi ya kumpa Kristo maisha yako kwa kumwamini, uzaliwe mara ya pili. Alafu kishazaliwa mara ya pili, sasa unachotakiwa kufuata ni kujifunza neno na kuwa muombaji. Ndani yako utaendelea kujua ukweli. Yesu akaambia wale wanafunzi waliomwamini, sawa sawa na kitabu cha Yohana ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 31, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Kumaanisha hata kama walikuwa wamemwamini bado kuna vifungo vilikuwa ndani yao. Lazima kwanza wajifunze neno, walielewe, ndipo wapate kufunguliwa. Kuna vifungo vitakuachilia tu the more unapojua ukweli. Kwa maana ukweli ukishaujua, shetani lazima aachie kamba na aondoke, maana hapo kwenye maisha yako sio sehemu ya maisha yake, sio sehemu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi kwa sababu uzao wake, kwa sababu DNA yake inasoma Mungu. Yaani maana yake nguvu ya Mungu iko ndani yake, inamsaidia kushinda. Kwa hivyo mpendwa, ukiona umeokoka na bado kuna laana za kwenu zimekufuata, na bado kuna madhabahu za kwenu zimekufuata, wasikwambie toa fedha, wasikwambie toa kiwango fulani cha fedha ndio laana ivunjike, ndio madhabahu ivunjike. Hapana, wakupe ukweli, wakufundishe ukweli wa neno la Mungu, wakufundishe namna ya kuomba, uweze kumwelewa Mungu wako. Haleluya! Laana zitaondoka, maana wewe ni mtoto wa Mungu. DNA yako haisomi kule kwa mtu wa mwili, inasoma kwa mtu wa roho ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakuta watu yani sometime kuna vitu vingine ukifikiria unajiuliza kweli Ukristo siku hizi umekuwa kama maigizo fulani. Maana utaona unatoa pesa hapa, laana zivunjwa ziishi, unahamia kwa kanisa lingine, unavunjiwa zingine, na pesa zile umetoa wengine wale. Kuna wakati mmoja nimekuwa nikihubiri kwa branch yetu katika eneo la kule Kamulu. Pata mama mwingine akaniambia, "Pastor, mume wangu ameuza mashamba akipeleka pesa kwa manabii ili shida nilionayo iondoke." Nikamwambia, mama, nikuambie siri moja. Sitaji kuongea habari za manabii, Lakini vizuri nikupe ukweli. Unachohitaji si manabii wavunje laana ulionayo. Unachohitaji si wachungaji wakuvunjie laana zilizo ndani yako, waondoe madhabahu zilizo ndani yako, ama mapepo ambayo yako ndani yako. Unachotakiwa ni kumuelewa Yesu. Ukimuelewa maisha yako lazima itachange. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwombea na Bwana akatenda na anaendelea kutenda katika jina la Yesu. Nikamwambia sikiliza, hapa ni bure. Maana Biblia imeniambia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura 10 mstari wa 8 inasema, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Hallelujah. Kamwambia mama, umepona, sasa tembea kwa imani. Na wakati ambapo anaamini, wakati ambapo anakubali, wakati ambapo anaanza kuelewa, Mungu anamfungua, anamfanya kuwa huru, anatembea katika ushindi, maana amemwelewa Kristo na maisha yake. Kuna kule kumpa Yesu maisha, lakini usimwelewe. Kwa hivyo unahitaji kujifunza neno la Mungu. Hata mtoto wako anapozaliwa, ukimzaa sasa hivi hakuna kitu anaelewa. Ndio maana unamnyonyesha, unampekechea chakula. Inafika mahali anaanza kutambaa. Inafika mahali anaanza kujivuruta huko chini akitafuta namna ambavyo anaweza kutembea. Kuna wakati mwingine mimi naangalia watoto na shangaa sana. Mtoto kuna kipindi anafika ukimpatia chakula na kijiko hataki. Wakati mwingine hata ukimpakulia hataki, anataka afanye ajipakulie mwenyewe. Lakini Wakristo wa leo bado wanapenda kupakuliwa tu, bado wanapenda kulishwa tu, bado wanapenda. Ndio maana unakuta watu wanapendwa tu kuwa watumwa wa maombezi kila siku, lakini wao wenyewe wasijue kwamba wakishamjua Mungu wana uwezo wa kuongea na Mungu. Yale ambayo yanawashinda ndio wanaweza kupelekea mchungaji wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wote sasa neema imefunuliwa, kila mtu Yesu anaishi ndani ya maisha yake. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kumuelewa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tujue wapendwa, kuna kuzaliwa kwa mtu wa mwili na kuna kuzaliwa kwa mtu wa kiroho. Wacha tujifunze neno, litatusaidia. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 kuanzia mstari wa 47. Wacha tusome. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5 ndani 15 mstari ule wa 47. Biblia inasema hivi. 15 mstari wa 47 inasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walivyo walio wa udongo, ndivyo walivyo walivyo wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Umesikiliza? Kwa hivyo kuna wakati tulikuwa na sura ya yule ambaye ni wa duniani, tukabeba tabia zake, tukabeba laana zake, tukabeba kifo, tukabeba mateso. Kwa sababu mwanadamu yote ambaye amezaliwa katika mwili hana nguvu wala uwezo kushinda dunia. Dunia ina mambo mengi sana. Dunia ni uwanja wa vita na huwezi ukaishinda bila Yesu. Usiniambie umeshinda mahali ulipo. Utaka kujua na kuambia hujashinda, angalia. Una pesa nyingi, lakini hizo pesa hazikupi amani. Umesoma, una mpaka masters na PhD, lakini bado kuna mambo yanakusumbua kwenye maisha yako ambayo fedha na elimu ulionayo hawezi kukusaidia. Kwa sababu fedha haziwezi kushinda dunia. Elimu yako haiwezi kushinda dunia. Marafiki ulionao hawawezi wakakusaidia kuishinda dunia. Unachohitaji ni kuzaliwa mara ya pili kwa kumwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usiniambie umeshinda dunia. Wakati mwingine unaweza kumwona mtu kule nje anacheka kwa vizuri, anaendesha gari ya pesa nyingi, ana nyumba nyingi, lakini ukija ukiangalia maisha yake yamejaa tabu, yamejaa shida, yamejaa matatizo, kwa sababu hajampata Mungu, hajampata Kristo ndani ya maisha yake, hajazaliwa mara ya pili. Maana ufalme wa Mungu ukiingia ndani yako, umewahi kujua kwa nini Yesu alisema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine tutapata? Maana alijua ufalme wa Mungu ukiingia ndani yako ndio mwisho wa magonjwa, ndio mwisho wa laana, ndio mwisho wa kuonewa na shetani, ndio mwisho wa kupigwa na wachawi, ndio mwisho wa kupigwa na waganga. Devil worship hawana nguvu juu yako tena. Utaanza kuishi maisha ya ushindi. Maana wewe hauishi kikawaida kama mtu wa dunia. Biblia inasema kwamba hapa kama vile walivyozaliwa Wale walizaliwa na mtu aliyeumbwa na udongo, ndivyo walivyo na sura yake, tabia yake, mienendo yake. Na vile vile pia wale ambao wamezaliwa na mwanadamu wa kiroho ambaye ni wa mbinguni, ambaye ni Yesu, wamechukua sura yake Yesu, tabia zake Yesu, mienendo yake Yesu. Wanakaa kama Kristo, wanashinda kama Kristo. Kristo alishinda kifo na mauti na akatupatia uwezo wa mamlaka. Kwa hivyo na sisi tunashinda kwa sababu tumezaliwa kwa mara ya pili. Kwa hivyo huwezi kupata ufalme usipozaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Lazima uanze kujiuliza swali kama la Nicodemus. Anamuuliza Yesu, mtu anaweza rudije kwenye tumbo ya mama yake akiwa mzee azaliwe kwa mara nyingine? Yesu akamwambia kilichozaliwa ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Unapaswa kuzaliwa katika roho na katika maji ndiposa uweze kupata ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo lazima tumpate Kristo maishani mwetu, tuivae sura yake, tuvae tabia yake, tuvae behavior zake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hasa shida tulionayo wapendwa, tumeokoka lakini hatujawahi kuelewa. Unakuta watu wengine wanaimba tunasema nataka nifanane na Yesu. Muulize unataka kufanana naye vipi? Hajui. Anaimba kwa sababu ni ngonjera tu. Tunafanana naye kivipi? Hapo ulipo unafanana na Yesu kivipi? Kwa sababu kila mtu siku hizi anajisifia anasema mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nisikize nikupe siri moja. Unaposikiliza Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Si vile unavyofikiria wewe. Lazima mtu akikuangalia aone mfano wa Mungu ndani yako. Maana Mungu ni Mungu, Mungu ni mwema. Mungu afanye ni mtakatifu. Ndio maana alivaa mwili kama sisi, akatembea kama sisi, akiwa Kristo Yesu. Maana alijua kwamba nitakapovaa miili kama yetu, atakapovaa mwili kama wetu, atakuwa ni example kwetu. Na kama tutaamini tutashinda kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mpendwa, hauwezi ukashinda ulimwengu pasipo kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona vile Biblia imetuambia vizuri. Nasema kama vile alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Ni wakina nani hao? Wale ambao wamempa Yesu maisha, walimwamini Kristo. Kwa hivyo mpendwa, mahali uliko, usilalamike ndoa yako inavunjika, una magonjwa, una shida, una matatizo. Usikate tamaa. Unahitaji tu kitu kimoja, kumwamini Kristo ili uzaliwe mara ya pili, uvuliwe ule utu wa kale. Unapovuliwa utu wa kale, unavuliwa na mashida zako na magonjwa zako na matatizo yako, unavalishwa utu mwingine wa ushindi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nimekuambia ya kwamba usiniambie umeshinda. Labda umekaa kwenye ndoa yako vizuri, labda una magari, una manyumba sawa, lakini angalia maisha yako, kuna vitu ambavyo vinakukosesha usingizi kabisa. Una fedha, una kila kitu, una marafiki, yani wewe kila mahali ukitembea wanakuita jina lako, lakini matatizo ulionayo unayajua mwenyewe. Maana fedha yako imeshindwa kutatua matatizo yako, elimu ulionayo imeshindwa kutatua matatizo yako. That's why kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 tuisome vizuri upate kuelewa, mstari wa 17. Inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hivyo unaweza ukajiona wewe ni tajiri, lakini Mungu anakuona ukiwa maskini. Maana pamoja kwamba wewe ni tajiri, kuna mambo hayaendi vizuri maishani mwako. Na ukweli ni kwamba hizo fedha zako umejaribu kuzitumia imeshindikana. Wengine hata ufilisika kabisa, wanabaki maskini kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo. Laiti wangelimpata Yesu wasingelifilisika. Haleluya! Maana Kristo anapoingia kwenye maisha yako anabadilisha maisha yako kabisa. Inawezekana umesoma lakini kuna mambo yaende vizuri. Nikwambie mpendwa, kama kwenu kuna laana na umaskini, kama kwenu watu hawapataji kazi, hata usome uwe na masters, uende mpaka Marekani, utarudi hapa Kenya, watakubebesha magunia mkaa. Ndio maana unaweza ukashangaa watu wengi wamesoma, wameweka madokumenti kwa nyumba, wanaishi maisha ya shida kwa sababu elimu yao haitawapa ushindi.
Shetani hajui elimu yako. Shetani hajui utajiri ulionao. Shetani haelewi marafiki ulionao. Shetani haelewi kabisa. Anaweza kaingia kwenye maisha yako na akakuharibu. Anaweza kaingia mahali popote, uwe umesoma uwe una nini. Sisi huwa hatujasoma, lakini tunatoa mapepo watu ambao wamesoma, maana elimu yao haijaweza kuondolea mapepo yaliyo ndani yao. Kwa hivyo unachohitaji ni kuzaliwa mara ya pili ili upate ufalme, uanze kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, ufalme ni nguvu ya kiutawala. Ufalme ni kumiliki. Unapompata Kristo maishani mwako, adui hana nguvu juu yako tena, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, usiniambie utajiri wako, mali ulionao, marafiki ulionao, elimu ulionayo inaweza ikakufanya ushinde dunia. You can't. Lazima umpate Kristo. Ndio maana Yesu akamwambia Nicodemus, pamoja kwamba wewe ni mwalimu katika Israeli, mambo hayo huyajui. Nimekuja nikwambie hauwezi kupata ufalme usipozaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni kumwamini Kristo sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo na wewe Mkristo mahali ulipo, ukajigundua nina laana bado ya kwetu inanifuata, ukagundua kuna madhabahu ya kwetu bado ina nguvu juu yako, usianze kukimbia kimbia ukitafuta fedha ukavunjwa laana. Angalia ni wapi ambapo njia zako hazijawa sawa na Mungu. Kumbuka Yesu alipotoa mtu mapepo alimwambia hivi. Tusome kwenye kile kitabu cha Mathayo 12:43, usikilize neno ambalo Yesu alizungumza. Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 43. Yesu anasema hivi: pepo amchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikoondoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pepo pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki kilicho kibaya. Sasa unapompa Yesu maisha alafu ukatembea katika dhambi, ukaanza kumzoea Mungu na kuishi maisha ya dhambi, kama kwenu laana ziliondoka juu ya maisha yako zitakurudia. Yale mapepo yaliyokuwa juu yako hayatarudia ikiwa peke yake, yanaenda na kusanyana, yanakuja ikiwa mengi. Kwa hivyo jifunze wakati umeokoka namna ya kumaintain wokovu wako. Namna ya kumaintain wokovu wako ni kukaa katika neno na kuliishi neno na kutembea na Mungu na kuwa mwombaji siku zote, ili nguvu ya Mungu iendelee kustay katika maisha yako. Kwa hivyo huwezi ukashinda dhambi ukiwa hauna Kristo ndani ya maisha yako. Lazima umpate Kristo ili uweze ukashinda dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uzaliwe mara ya pili ili Mungu aweze kupata nafasi ndani yako. Mungu akiwa ndani yako utashinda kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe si yule wa kwanza tena, wewe ni mtu mwingine ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa ambao unanitazama mahali popote ulipo, nisikilize hapa kwa haya maandiko. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14 inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hivyo tunapomwamini Kristo anatukomboa kwa njia ya msamaha kupitia mateso ya msalaba na kuimwaga damu yake yenye thamani pale msalabani. Akatutoa katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa pendo lake. Yaani tunapokuwa tunaishi hapa duniani, si kwamba tunangojea Yesu akuje ndio tupate ufalme. Tayari tunaupokea tukiwa hapa duniani. Tunaishi tukiwa watawala, tunaishi tukiwa washindi, tunaishi tukiwa tunamiliki, hatumilikiwi tena kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mpendwa, lazima uelewe kuna kuzaliwa mara ya kwanza katika mwili na kuna kuzaliwa mara ya pili katika roho, ndio uweze kupata ufalme. Maana usipozaliwa mara ya pili mbinguni hauwezi ukaingia, maana huwezi kushinda dhambi, na mbinguni huwezi kwenda kwa haki yako mwenyewe. Lazima kwanza umpate Kristo akusamehe. Maana tangu ulipozaliwa ulibeba dhambi za tangu kizazi cha Adam mpaka leo ziko zimejaa ndani yako. Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 28, akasema njooni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Mungu anajua mizigo tuliibeba. Tumebeba mizigo mizito. Mizigo mizito. Tunasoma lakini bado hatufanikiwi. Tunapata utajiri lakini bado hatuna amani.
Tunafanya tunafunga harusi kubwa kubwa, lakini baada ya muda mchache familia inatawanyika kwa sababu hatuna ushindi ndani yetu. Mtu ambaye ameokoka katika kweli, si wa mdomo, aliyeokoka kutoka rohoni mwake, na kuambia ukweli, anaishinda dunia. Kila wakati napenda kutoa ushuhuda ninapohubiri. Nilikwambia wakati mimi nimeokoka nimeishi maisha ya miaka 15 bila watoto. Ni kitu gani kilisababisha leo niko na watoto watatu? Ni kwa sababu gani? Niliamini Kristo. Hakuna kushindwa. Mkristo yote ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye ana tabia kama za Yesu. Yesu aliwekwa msalabani ni sawa, alipigwa ni sawa, akazikwa ni sawa, lakini kaburi likamkataa, akafufuka. Kwa hivyo Mkristo ambaye amezaliwa mara ya pili, hata kama kuna majaribu yanapitia ndani yake, Mkristo hana tabia ya kukata tamaa. Anaona ushindi, maana mawazo yake inawaza kama Mungu, maana ndani yake kuna ushindi. Kwa hivyo hata kama unapitia jaribu la namna gani, halikutoa katika mpango wa Mungu, lakini linakusogeza kwa Mungu zaidi, maana wewe ni mtoto wa Mungu na unajua utashinda. Haleluya. Kwa hivyo nilijua na mimi nitashinda, watoto nitakuwa nao. Haleluya. Umaskini niliokuwa nao nikajua utaniachia, na leo Mungu amenibariki, ninaweza nikakuletea neno nikiwa na ujasiri ndani yangu kwamba Kristo akiingia ndani ya maisha yako hautakuwa mtu wa kawaida tena. Haleluya. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye amezaliwa mara ya pili si wa kawaida, ni mtu tofauti, unless wewe mwenyewe uanze kuwa na imani ya kujiona kawaida, maana unavyojiona ndivyo ulivyo. Kitabu kile cha Proverbs chapter 7. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ile sura ya ile chapter 7 23 23 7 au 7 23 inasema kwamba jinsi mtu aonavyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo unaweza ukawa umeokoka, lakini kwa sababu ya imani yako kuwa finyu, unajiona ni wa kawaida, bado ukawa wa kawaida. Umeokoka, unanena kwa lugha, unaenda kanisani, wewe ni mwombaji, neno kila wakati unasikia, lakini hujaachilia imani yako imwamini Mungu kwa kiwango kingine. Bado imani yako inaona udogo, inaona wewe ni wa kawaida. Siku moja nikafundisha watu nikawaambia, ukiona mtu anajenga magorofa na nyumba na magari yako nayo, si kwamba yalianza katika kuwa na hela kwenye mkono yake. Aliamini hata kabla hajaenda kufanya kazi. Aliamini nikifanya kazi mimi siku moja nitakuwa na gari, siku moja nitakuwa na nyumba, siku moja nitakuwa na hiki, nitakuwa na kile. Kwa sababu aliamini ndani ya mawazo yake. Ndio maana ako jinsi alivyo. Ukiwa hauna imani ya kuwa na vitu vya maana kwenye maisha yako, hata mtu akupatie milioni 100 itaisha tu, maana akili yako ni empty. Kwa hivyo kuna watu wanatakiwa waponywe fikira zao kwanza, ili waanze kuamini tofauti na vile wanavyoamini. Wakati mwingine unaweza kuwa umeokoka, lakini bado unaangalia background yako, unaangalia kule kwenu, hawajawahi kujenga, hawajawahi kufanya nini, hawajawahi kwenda hivi. Tayari wewe ni mtoto mwingine, umezaliwa mara ya pili, ufalme wa Mungu umo ndani yako. Anza kujiona wewe si mtu wa kawaida. Anza kujiona mimi na ukubwa ndani yangu. Zungumza mambo makubwa, wacha kuzungumza mambo madhaifu. Na utamwona Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Unapogundua tu nimemwamini Kristo na mimi ni mtoto wa Mungu, jiamini wewe si wa kawaida. Anza kuamini vitu ambavyo kibinadamu haviwezekani. Maana visivyowezekana kwa wanadamu kwako vitaanza kuwezekana kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Amini katika hii ndoa. Kuna watu sasa hivi wameoana, na baada ya kuoana, nikwambie kitu kimoja, wamefungua banki ya account ya jointed, si kwa sababu wanapendana, lakini kwa sababu ndani yao kuna imani kwamba wanaweza wakaachana, wasije wakadhulumiana. Kwa nini leo kuna vyeti vya ndoa? Vyeti vya ndoa havimuhusu Mungu. Hizo vyeti vya ndoa vinahusu mwanadamu na serikali. Maana cheti cha ndoa maana yake ni kwamba mkiachana kitetee ndoa yenu, ili mtu ambaye anadhulumiwa asidhulumiwe. Lakini kwa Mungu hakuna kuachana, ni mpaka kifo. Haleluya. Na ndoa si gereza. Ndoa ni mahali ambapo ni Eden ndogo, ambapo unapaswa kuishi maisha ya furaha. Sawa sana kitabu cha Mhubiri chapter 9 verse 9 nasema uishi kwa furaha na mke wa ujana wako siku zote za ubatili ulizopewa chini ya jua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu watu hawana imani ya ushindi katika maisha yao, bado wameokoka na bado wanaona kuachana. Ndio maana ndoa inafika mahali inasambaratika. Mimi siamini kuachana. Nimeishi miaka 15 bila mtoto. Sasa hivi niko na miaka 23. Niko na watoto watatu na naendelea kupata wengine, na tutaishi mpaka Yesu arudi. Ikiwa bado atarudi tukiwa hai, lakini tutakufa tukiwa kwenye ndoa yetu sawa sawa. Haleluya. Kwa sababu ndivyo imani yetu ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa ambaye unanitazama, nataka nikwambie ukweli.
Ukishamwamini Kristo, wewe umezaliwa mara ya pili. Wewe ambaye hujamjua Yesu, ikiwa hujazaliwa mara ya pili kwa kumwamini Kristo, uelewe huwezi kushinda dunia, huwezi kushinda laana za kwenu, huwezi kushinda mateso yaliyoko duniani, huwezi ukashinda dhambi, huwezi ukawa mtakatifu kwa nafsi yako. Lazima umpate Kristo. Kitabu kile tumesoma, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura 5, inasema anayeamini ni yule ambaye amezaliwa, anayeamini Kristo ama aliyezaliwa mara ya pili ni yule ambaye anaamini Kristo. Na ukishamwamini Kristo unazaliwa mara ya pili, unafanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo jijue ya kwamba wewe kama hujampa Yesu maisha, unamhitaji Yesu. Huwezi ukaishinda dunia ukiwa hivyo ulivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani unanisikia mpendwa, mahali ulipo. Lazima uzaliwe mara ya pili ndio uweze ukaupata ufalme wa Mungu. Kwa sababu kwa njia yako na kwa mawazo yako na kwa nguvu zako hauwezi. Tunashinda kwa sababu tuna Kristo. Leo ukimwangalia Pastor Apostole kule, maisha anayoyaishi, mimi nilikuwa ni mtu wa bangi, nilikuwa ni mtu wa miraa, nilikuwa ni mtu wa pombe 24 hours, nilikuwa napenda wanawake wa aina zote, na ndio walioniachia ukimwi, na ndio ule ukimwi kafanya nikamjua Yesu nikaokolewa. Nikwambie kama ni leo ninaishi hivi, hata wangekuja waniambie wokovu hakuna, ni uongo, bado ningewaambia natamani kuishi hii maisha, maana ninaona ushindi ndani yake. Kwa hivyo simwamini tu Kristo kwa sababu ya kuambiwa, nimemexperience Mungu katika maisha yangu. Kwa hivyo ukimpata Kristo utazaliwa mara ya pili na ufalme wa Mungu utakuwa ndani yako. Kwa hivyo kama uko hapo mpendwa na hujampata Yesu, na ungependa Yesu aingie maishani mwako, ungependa kuishi maisha ya ushindi, ungependa kuishi maisha ya uzima, ungependa Mungu akuondolee magonjwa, laana, mateso ulionayo, na kisha baadaye aje akupatie uzima milele. Kumbuka kuna maisha baada ya maisha ambayo tunaishi hapa. Kuna maisha wakati Yesu atakapokuja kuhukumu. Kuna watu watakaotupwa katika ziwa la moto wa milele na kuna watakaoingia katika uzima wa milele. Sasa wewe chagua leo. Amua kuishi maisha ya Kristo, umpatie Yesu maisha, uishi maisha ya ushindi na baadaye upate uzima wa milele. Kwa hivyo uko hapo ungesema kwamba nataka kumpa Yesu maisha, unaweza kainua mkono wako juu, funga macho yako, rudia sala hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninajua mimi ni mwenye dhambi na ninakuja kwako nikiamini ya kwamba Yesu ulikuja duniani na ukateswa na ukafa msalabani na ukazikwa na siku ya tatu ukafufuka na leo uko hai, na haya yote uliyafanya kwa sababu ya kunipenda. Asante Yesu kwa kunipenda. Siku ya leo ninakuja kwako, nisamee dhambi na makosa yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini kwa moyo wangu nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana, na ninakiri kwa kinywa changu nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hivyo amini mahali ulipo umeokoka, wewe ni mtu mpya ndani ya Kristo, Mungu amekusamehe. Sasa nikuombee, ikiwa una tatizo lolote, una jambo lolote, amini Mungu ataliondoa sahihi na utakuja kushuhudia ya kwamba Mungu hata umbali ulio haumzuii kutenda. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya watu hawa ambao wameweza kusikiliza hili neno na Bwana wakaamini. Sasa Bwana Yesu wamekupa maisha yao na wamekuwa ndani yako sasa. Ni watu wapya ndani ya Kristo. Ya kale yote yamepita. Natangaza kila laana, magonjwa, umaskini, vita vya kiuchawi, kila madhabahu zilizojengwa juu yako kinyume cha mapenzi yako, kuanzia sasa nimeondoa kwa jina la Yesu. Kila roho isiyotokana maishani mwao naikemea kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, uwe hai wewe ambao uko na ugonjwa, wewe ambao uko na utasa, Mungu akupe neema tena kupata watoto. Wewe ambaye ndoa yako imevunjika, Mungu airegeshe. Wewe ambaye unaishi maisha ya mateso, kwa jina la Yesu ufunguke na uwe mzima. Natangaza kuanzia sasa uko free kwa jina la Yesu. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Ungependa kuja kanisani mahali tulipo, basi namba ziko hapo. Kanisa letu liko Kayole Nyaura stage, Posta Sokoni. Kwa hivyo ukitaka kutupata utapiga hizo namba, tutawasiliana na utafika hapo. Kumbuka pia tuna branch yetu katika eneo la Kamulu. Kamulu sehemu ambayo inaitwa San Henry. Stage hiyo ukifika unaweza piga simu, utaagiziwa mahali tuko na utafika vizuri na tutakuhudumia kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tukutane tena wakati kama huu na utabarikiwa. Amen. God bless you.